Tunapokuja kanisani, nani mwenye sifa
When you come to church, who has the praise of giving to God?
ya kumtolea Mungu? Nani mwenye sifa?
Who has that praise?
Hello?
Amen.
Maana mwingine anasema mimi ni maskini.
Because others they say, I'm poor.
Hata mimi ni maskini.
I am poor.
Sadaka labda wanatoa matajiri.
Offering maybe is only riches, rich people.
Je, sadaka inapimwa kwa kuhesabiwa?
Is the offering measured by being counted?
Inapimwa kwa uzito.
Do you measure by its weight?
Uzito wa sadaka unapimwa wapi?
The weight of offering, where do you measure?
Uzito wa sadaka ya mtu haupimwi kwenye hela anayotoa, unapimwa kwenye moyo.
The weight of someone's offering is not weighed in the money that they give. It's weighed in the heart.
Amen.
Siku moja
One day,
nikiwa Kilimanjaro na chunga,
while I was in Kilimanjaro shipping, my ushers,
mashemasi wangu walizoea kuhesabu hela nyingi.
they were used to count a lot of money.
Siku hiyo sijui ilikuwaje,
And that day, I don't know what happened.
kulikuwa na mambo mengine yamefanyika.
There were other things which were done.
Sasa sadaka, mimi huwa sipendi kuangalia huko nini kinaendelea.
Now, offering, I usually don't like to look at what is happening.
Naweza nikaja kujua baadaye.
And I might realize later.
Sadaka napata taarifa hizo baadaye.
I get that information later.
Lakini kwamba nifuatilie kuna shilingi ngapi,
But follow how much is there.
sina muda huo.
I don't have that time.
Sema amen.
Amen.
Sasa yule shemasi alikuwa mama mmoja, akaja nikamwona amekuja amesikitika kuliko siku zote.
Now that usher, it was one woman. She came and she was truly sad more than always, all days.
Ananiambia apostle, pastor, ilikuwa kipindi hicho tunaita pastor tu.
Says Mtume. That time they were calling me pastor.
Pastor, sadaka ya leo ni ndogo. Nikamwambia, nani amekwambia sadaka inakuwaga ndogo?
Mchungaji, today's offering is very little. I told her, who told you that offering is usually small?
Nisikusikie tena.
I don't want to hear you ever again.
Ndani ya hiyo sadaka unasema ni ndogo, kuna mjane ametoa senti 2.
In that offering that you're saying is small, there is a widow who gave 2 cents.
Hiyo sadaka unasema ndogo.
The offering that you are saying is small.
Sadaka haipimwi kwa wingi, inapimwa kwa uwezo wa mtu aliyetoa.
Offering is not weighed with its amount. It's weighed with the ability of the one who have given the offering.
Sasa kuna mjane ametoa senti 2,
Now there is a widow who have given 2 cents.
ametoa chote alichokuwa nacho, alafu wewe shemasi unasikitika kwamba sadaka ni ndogo.
He have given everything she had. And then you, Asher, you are sad that offering is little.
Kabaraka, unataka laana.
Do you want blessing or you want curse?
Kuna mtu amejinyima katika uwezo wake wote
There's a person who have denied themselves in all of her abilities and put that.
akaweka. Sema amen.
Say amen.
Mungu anaihesabu sadaka yako moyoni mwako.
God, He count your offering in your heart.
Hahesabu sadaka yako
He's not counting your offering when you give.
unapotoa, anaangalia moyoni.
He's looking at your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo wako na moyo wako
Your ability and your heart
na nafasi unayomtolea Mungu.
in the position that you are giving to God.
Kwa hiyo, kwa lugha hiyo, huwezi kudharau sadaka yoyote.
So, in that language, you cannot despise any offering.
Ni makosa makubwa sana.
It's a great mistake.